Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Usikubali kuangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa yenyewe ndio haya. Kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Nakupa maarifa ya kumcha Mungu, nakupa maarifa ya kutembea, nakupa maarifa ya kushinda, nakupa maarifa ya kuumba, ili usiishi maisha ya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ukifika mahali uwe sensitive rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Unasema labda unaenda ofisini mara ya kwanza kuripoti, umepewa barua, karibu ofisini. Ukifika pale pap, cha kwanza mwambie nimekanyaga hapa. Ewe ardhi ya hii ofisi nisikilize. Neno la Mungu linasema ya kwamba mahali popote nitakapokanyaga minyayo yangu, Bwana amenipa pamekuwa pangu. Ninamiliki hii ofisi kuanzia leo. Kuanzia leo ofisi inaikamata. Kwa neno la kinywa changu watakwenda. Chochote kile ambacho mimi sikihitaji hakitafanyika. Nikiwa hapa tutazika. Nikiwa hapa hatutauguza. Nikiwa hapa hatutafanyika hicho. Nikiwa hapa hakitakuwa hicho. Nikiwa hapa hakitakuwa hicho. Nikiwa hapa haitakuwa hiyo. Unakanusha. Na kama kuna maagano yoyote yale, kwa ule uhalali wa mimi kuajiriwa hapa, nina uhalali wa kuishi maisha mazuri, nina uhalali wa kubarikiwa, nina uhalali wa kufanyika kichwa, nina uhalali wa kuwa juu, nina uhalali wa kubarikiwa, nina uhalali wa baraka kunijilia na kunipata mahali hapa kwa jina la Yesu. Alafu nafunga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana makazini kuna changamoto kibao, kwa sababu umeingia kichwa kichwa na utaondoka kichwa kichwa. Ukiingia rohoni watakuondoa kiroho pia. Na wakiingia rohoni, kwa sababu wewe ni giant, hawawezi kukufanya chochote. Lakini ukienda kinyonge kinyonge tu, bosi asante sana, bosi asante, asante, kwa kweli sikutarajia kama nitapata kazi. Hamna shida, ndio umepata. Hamna shida, hamna shida, umefika hapa. Umefika sawa, lakini cha moto utakiona. Kazi umepata, lakini cha moto utakiona. Cheo umepata, lakini cha moto utakiona. Ndoa umepata, lakini cha moto. Watoto umepata, lakini cha moto. Lazima kujifunza kutamka kwa watoto walioko tumboni. Ewe mtoto, wewe ni roho, nisikilize wewe. Ukitoka huku sitaki unisumbue. Lazima siku zote ufanyike baraka kwangu na kwa Mungu aliyenipa. Na wewe siku zote utakuwa amani ya watu, utawabariki watu. Mataifa yatatoka mbali, yatakuja kuona hekima iliyo ndani yako. Mataifa yatatoka mbali, yatataka huduma iliyo ndani yako. Tamka neno.